BILNASS ameachia video wimbo wake ambao unaitwa Bye Bye akimshirikisha NANDY, video ambayo imebeba matukio yote ya send off pamoja na harusi yao ambayo imefanyika siku kadhaa tu zilizopita, ambapo director Hanscana ndiye ambaye amehusika katika kuidirect ama kuiongoza hii video. Unaweza ukaangalia ni kiasi gani ambacho BILNASS na NANDY hawataki kabisa kupoteza muda kwenye maisha haya ya muziki, kwa sababu tunafahamu haya mambo ya ndoa sometimes huwa kidogo yanayumbisha upande huu wa muziki. Kwa wasanii ikitokea wamefunga ndoa ama mpata mtoto, kidogo kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinapungua kwenye masuala ya muziki, lakini wao hawataki kabisa kitu kama hicho kutokea na wamekizuia kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia sasa hivi NANDY yuko busy na promote NANDY Festival na atakwenda pia kutumbuiza huko Songea, mbali na kuwa ana tumbo la ujauzito ambao una umri mkubwa tu. Lakini pia kwenye siku hii ya harusi pamoja na send off hawakutaka tu iishe hivi hivi, huku tukio la harusi likiendelea pamoja na send off, lakini pia wakatumia matukio haya kuyaweka kwenye video, so ni kama memory pia inabaki na kumbukumbu kwa mashabiki zao kuendelea kuwa connected na wao, kuwafuatilia na vitu vingine. Lakini pia ukiangalia hii video ya Bye Bye utaona kuna vingi sana ambavyo maybe hukuviona au kwa namna moja ama nyingine vilikupita, ila kwenye hii video Hanscana amejitahidi sana kuonyesha kila kitu ambacho kilitokea kwenye matukio haya mawili makubwa, send off pamoja na harusi ya BILNASS na NANDY. Sasa video hii tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake BILNASS, unaweza ukachukua time yako kwenda kutazama huko kama bado hujatazama. Lakini hapa nitakuwekea video hii ambayo NANDY ameiweka kwenye page yake ya Instagram wakati wana shoot video hii ya Bye Bye. Alianguka, sijui ni kiatu ambacho kili mwangusha ama ni nini, ama kidogo alikuwa amechoka kutokana na tumbo lake la ujauzito. Ameweka video hii kwenye page yake ya Instagram na kuandika, yani Hanscana, ulitaka mpaka hii video inaisha, umenivunja miguu, unaona nilivyopata shida, lakini BILNASS sema kachupa kaukumbusho kamenyoka, na hii ngoma Songea leo lazima iimbwe. So hapa ameweka hiyo video, ukimwangalia NANDY hapo amedondoka kwa bahati mbaya, maybe ni uchovu kwa sababu ana ujauzito na ni mkubwa sana, so hizo mishemishe, mambo ya kuhangaika kufanya hili na lile, kidogo sometimes unachoka na uvumilivu na kushinda. So maybe hapo ni kiatu ama ni uchovu ambao ulipelekea NANDY kuanguka. Nimeona kuna baadhi ya watu wamekuja hapa kwenye hii video aliyoiposti NANDY. Nimeona comment ya aliyekuwa mke wa Mabeste Lisa ameandika, huyo jamaa aliyekukimbilia ana huruma na upendo, kakimbia kwa hofu sana. Nadhani kikweli kwa mtu ambaye ni mjamzito ukiona anadondoka hivyo na mko site kama hivi, kidogo inakupa wasiwasi, unaweza kadhani labda uchungu ndio umemshika ama ni nini ambacho kimetokea. Mwingine ameandika poleni dear, but tuna enjoy na mziki mzuri, video pambe. Mwingine ameandika da, huyo mtoto anajiuliza sana maswali, haki sio kwa mateso anayokutana nayo. Mwingine ameandika pole. Mwingine ameandika harusi masaa 24 kazi kazi. Mwingine ameandika mtoto anapata heka heka huyo jamani, huko tumboni, wi Mungu amlinde. Na baadhi ya mashabiki pia ambao wameendelea kuweka comment zao hapa, wengine wakimpa pole na vitu vingine kama hivyo. So kiufupi ni kwamba BILNASS na NANDY hawataki kabisa kupoa, na usitegemee pengine kwa hiki ambacho nakiona kama itatokea watachukua break labda sijui ya malezi. Umeona hata honeymoon hawajakwenda, yani hakuna maswala tena kwenda kuenjoy ndoa, kazi kazi. Wametoka kwenye ndoa sasa hivi wameingia kwenye festival, kuna video tayari imekwisha toka, kwa hiyo ni kazi kwenda mbele. Ni kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu kinaendelea kuwafanya waendelee kuwepo kwenye game na kuto kupotea kwenye masikio ama macho ya mashabiki zao kwa kipindi, kwa sababu nimekueleza mwanzoni kabisa mambo haya ya ndoa, lakini pia masuala ya kupata mtoto ni vitu ambavyo huwa vinawapumzisha baadhi ya mastaa, is either movie ama muziki, kufanya hizi kazi zao kwa kipindi fulani, kupisha malezi, wengine kupisha masuala ya kuenjoy ndoa mwanzoni mwanzoni na vitu vingine, kitu ambacho kinakuwa kina athari pia kwenye muziki, kwa sababu muziki wa sasa unakimbia sana. Yani unaweza ukalala leo ukasema upumzike mwezi mmoja, ukija kurudi tayari watu washakuacha wako mbali sana. So hicho kitu nadhani BILNASS na NANDY wanajaribu kukizuia kisitokee kabisa kwenye career zao. Una chochote cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.